What are the costs involved when designing and building your dream home? Ukisikia nyumba ni 10 million ama 5 million ama 3 million, what are those costs that are involved? Cost number one ni cost of planning. Cost of planning. Since you're not supposed to start any construction project without a plan, you will need resources to pay your planner. Pesa ya architect, pesa ya structural engineer, pesa ya QS, pesa ya electrical engineer, pesa ya mechanical engineer. Because kama ni architectural plan, utapata kwa architect. Kama ni structural plan, utapata kwa structural engineer. Kama ni the service plans, that is mechanical and electrical, iko na experts wake wa kufanya hiyo. Kama ni BMS, you need resources to pay the quantity surveyor. So ukiruka hii cost, hiyo utakuwa umeenda shortcut. Na you guys, nimekuwa nikiwaambia ukianza kujenga bila plan. In fact, most of you guys wenye wamekuwa wakinipigia, oh, nilianza mjengo last year, imefika hapa na hapa na hapa, sasa kumeenda vibaya. Why didn't you involve me in the first place? So unaona kazi za repairs zinakuanga very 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 expensive. Imagine umejenga nyumba kama hii kabisa kabisa imeisha, but umerealize hey, kuna pahali palienda vibaya, so unapigia engineer. In fact wengine wakinipigia mimi naambianga, unaona hii nyumba, wacha tubomoe tuanze afresh, because hata tukimalizia vile iko utapata hiyo nyumba haitakuridhisha. Ni kama kuwekelea makosa juu ya makosa ingine. Yes, nyumba itaisha kabisa, utakuwa kabisa satisfied kwa roho, nyumba iliisha, lakini ni kitu utaishi nayo for the rest of your life. Utasemanga, ah, hii nyumba ilijengwa vibaya. Na mimi niko sure ukipata pesa baadaye utakuja udemolish hiyo nyumba ujenge afresh. So avoid double cost. How? By involving a planner. Usiogope kunipigia, either uko Kisii, uko Bondo, uko Kisumu, uko Nakuru, uko wapi, make sure you get in touch. Mimi nikuje site visit. This is very, very important. Before you get the plan, you need to facilitate me to come to your site. Why? Because during site visit, hapo ndo nitaonea the kind of soil you have on site. Nirudi niangalie your slope, nirudi niangalie access road. By mimi kuangalia access roads, nitaweza kuambia the best position for the gate ni hapa. Wacha driveway ikaa pale, wacha septic ikae pale, wacha balcony zako ziangalie hii pande, wacha green area yako ikue hapa. Okay? So site visit ni very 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 important. I must come to site nikuwe na what we call a first hand experience of your site. Wacha ile ya kunipigia, hey engineer, nimekutumia sketch hapo ya plot yangu, hebu niangalie uniambie sijui plan naweza tumia gani. Hapana. Make sure you facilitate me nikuje site for a site visit. To do what? To collect what we call design data. Na design data ni gani? Ni hizi vitu zenye nimeongea hapa na many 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 more. Cost number 2, approvals. Approvals zinakuanga divided into different parts. Kitu ya kwanza kuna maneno ya county. So ukienda kwa county watakuitisha nini? Watakuitisha an architectural plan and a structural plan. Architectural, structural. So if your house is just a bungalow, haina gorofa, you won't need the structural plan. But kama nyumba yako ni mansionette, you must have an architectural plan and a structural plan. And an architectural plan is not just a plan. Hiyo plan lazima ikuwe na what we call a stamp ya architect. Si karatasi tu, hapana, lazima hiyo plan ikuwe na stamp ya architect. For instance, hapa hivi unaona iko signed, architect wetu ameweka registration number yake, alafu akasign na akaweka stamp yake. That is the first thing. Same case applies to the structural plan. Lazima structural plan ikuwe well detailed, well organized, alafu pia ikuwe na a stamp from the structural engineer. So after stamping, what tunapewa what we call a practicing certificate. So yule architect mwenye amekustampia akupatie a practicing certificate yenye ameandika this certificate is meant for a 4-bedroom mansionette ama a proposed residential development on plot number ABCD and it belongs to this and this and this. I approve this plan. Same case applies to the structural engineer. After kusign na after kustamp, lazima akupatie nini? A practicing certificate. So hizo ndo vitu mbili utaitishwa kwa county. So what will the county provide? Kitu ya kwanza county ita provide ni what we call notification of approval. But before kupea notification of approval, watakupea invoice. So hii invoice ndo itakwambia depending on the size of the house in square meters yenye unataka kujenga, depending on whether ni bungalow ama mansion, pia depending on location yenye hiyo nyumba iko, utaweza kupewa bill yenye unafaa ulipe kwa county ndio waanze kuprocess Your document. So after kupewa invoice ulipe, utapewa receipt. Then with the receipt now and your architectural plans, utapewa notification of approval immediately after your architectural plan is approved. Then utaenda na that notification of approval kwa the structural engineer wa county, ataangalia hizo plan zako, na in case hakuna any corrections zenye zinafaa zifanywe kwa your drawings, atakwambia ulipe what we call excavation fee. Hii sasa itakuwezesha upate permit ya kukwambia sisi kama Kiambu County tumekupea ruhusa ya kwenda kuexcavate your foundation. Inaweza kuwa foundation yako iko na black cotton, lazima ufanye what we call mass excavation. Kama ile project ya Kitengela pale Rosewall, we did mass excavation 3 feet deep. Wenye wamekuwa wakitufollow mmekuwa mkiona progress ya hiyo site. So hatungefanya hiyo excavation kama hatuna nini? Excavation permit. After umelipa excavation fee na structural engineer amekupatia ama amekurudishia stamped drawings zako zenye yeye ameapprove, sasa hapo ndo unapata building permit. Okay? So now with the building permit, utaenda kwa the next stage of approval. Zenye ya kwanza ni NEMA na ya pili ni National Construction Authority. So not all projects zenye unafaa uende NEMA. This NEMA is usually for projects 4 floors and above. Hizi ma high rise. Alafu hapo kwa high rise, kama unataka kujenga a plot ama a rental property, 4 floors, 5 floors, 6 floors, you need what we call change of user, COU. This is whereby now you convert your plot ama you notify the government that you want to use now your plot for other uses apart from the use it was intended earlier. Okay? Hiyo ndio inaitangwa change of user, COU. NCA hii ni ya your builder. Builder atatumia account yake kufanya nini? Kuapproach the NCA using the building permit na BQ. Hapo ndo BQ inakujia. So now hawa NCA waweza kujua that kind of construction you want to build, that kind of construction, that kind of project that you want to partake ni ya pesa ngapi. Now this information is crucial for them to determine whether your contractor has the muscle to do what? To execute the project. So apart from approvals, costs, the third cost ni kubuy building materials. Hiyo mnajua, depending on the type of building materials zenye unataka kutumia, kuna standard building materials, kuna luxurious building materials, especially kwa finishes. So pesa ya kununua building materials. Na number 4, pesa ya labor, pesa ya kulipa mafundi, pesa ya kulipa watu wa transport, watu wa mkono, watu wa stima, watu wa plumbing, au wote. So kama uko hapo na you are wondering, hii 10 million yangu, how will it be broken down? Tutaanza na the planning cost. Pesa yenye unalipa engineer ama architects ama the design team kudesignia will depend on site dynamics zako na pia the kind of house ama design you choose. Then kutoka hapo tunaenda approvals, hiyo tumemaliza. Then kutoka hapo una buy materials, alafu unalipa labor. See you in the next one.